It is rabbit farming activity. Today, I've made a journey here at Karen and visited one of the farmers who keep rabbit. And narrating the story, he uses rabbit for the purpose of food.
Jina ni John Mbeta, mimi mfugaji wa sungura, nimefuga kwa muda wa kama miaka 3 hivi. Sungura tunazifuga sababu ya matumizi kwa kama nyama. Sasa hivi niko na wakubwa ni 23, wadogo niko nao 7.
After the rabbit has given birth, 6 months of age, she is able to conceive a pregnancy, and within a period of 30 to 35 days, she can give birth up to 12 young ones. Sandy says it is possible for her to conceive again few days after giving birth, though it is not advisable, for they are supposed to nurse their young ones. Umekaa na sungura for how long? Muda mgani?
Sasa ni mwaka wa pili.
Huu ni mwaka wa pili. Na sungura zimesofa kwa hii miaka ya pili. Unaweza sema zimezaana kwa mara ngapi hivi?
Zana, unajua zinazaana tu kila wakati.
The rabbits are used for educational and medical purposes, for commercial purposes. Did you know that 1 kg of rabbit goes up to 1,200 shillings? Did you know that 1 liter of rabbit urine, it costs 600 Kenyan shillings? It is used for manufacturing of fertilizer.
Chakula, majani ya shambani na hii ya kununua ya dukani, pellets. Wakiwa wagonjwa, naita daktari, anakuja na anawaangalia.
Unajuaje kwamba sungura ni mgonjwa?
Unaona behavior zake, hayuko vile anakuanga kila wakati. Yeah.
We have been able to learn one or two things regarding the rabbit. I have been yours, Allan Andiva. Until next time.